Alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Naam, ndugu zangu, ni mimi wenu SHEIKH MURIDI WA KENYA, na kuombeni mlaiki, mshare na kukomenti katika chaneli yangu hii ya SHEIKH MURIDI WA KENYA, Riyadh ya Elimu. Leo tupo katika maeneo ya shule, tupo katika maeneo ya shule, mazingira kama unavyoyaona mwenye kamera anavyowaonesheni. Haya ni mazingira ya shule ambazo ni katika shule za sekondari ambazo tulitumia kusoma katika juhudi tulizozifanya ni juhudi ya kutafuta masomo ya mbalimbali, masomo ya kidunia, masomo ya akhera, yote tunatafuta kwa juhudi zake Allah Subhanahu wa Ta'ala alizotupatia, kwa sababu manjahada wajada, atakayejitahidi basi atapata. Lakini hilo kwanza halina maana kubwa. Kile ambacho nilichokusudia ni kufundisha ndugu yangu Muislamu, naomba ukizingatie, usisahau kwamba mimi ndo SHEIKH MURIDI WA KENYA, Riyadh ya Elimu, ambayo unanifikia mtandaoni kuanzia YouTube kwenda TikTok sehemu nyingine huko, lakini inshallah biidhnillah tabaraka taala, katika somo ambalo nilikukusudia kukufundisha leo, nataka ulishike kwa makini ndugu yangu. Leo mimi nataka nitoe faida inayopatikana katika Qur'ani tukufu. Qur'ani kama Qur'ani ni kitabu ambacho kina miujiza mikubwa, ni kitabu ambacho kina faida nyingi na kina siri nyingi kwa uwezo wake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini kile ambacho nilichokusudia kufundisha ndio hiki: ukiwa wewe una kesi yako mahakamani, wewe ndugu yako ni mfungwa au wewe mwenyewe ndio umefungwa na unaijua Qur'an, hapo ndugu yangu usiteseke. Kama unaijua Qur'an na umefungwa, sawa, polisi kwa kukamata kwa kesi ya kudhulumiwa au kwa kesi yoyote ile, basi wewe mshitakie Allah Subhanahu wa Ta'ala, sawa, mshitakie Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu atakufanyia mambo yako kuwa mepesi. Usikose kumwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini baada ya hivyo vyote, ile siku sasa ya mwisho ambayo sasa mfano kesho ndio mnatakiwa muende mahakamani. Mahakama mara nyingi sana yanaanzaga mida saa 2 na kuendelea huko, sawa. Sasa kabla ya asubuhi ukishasali ile.